Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku.
DC. Mwongoza njia, DC wa Instagram. Lakini kuna mtu anajiita rais wa Instagram ambaye ni Hichi Baba. Kwa hiyo kila mtu asema anajichukulia cheo chake, na mimi nataka niwe mbunge wa Instagram.
Nani?
Mimi. Sababu unaona kila mtu anachukua tu Nachukua mbunge wa Instagram amesema hivi.
Kwa hiyo wai chapo hapo.
Kwa sababu DC, katibu wapo, manani wapo wengi sana.
Kwa sababu katibu yupo.
Kwa hiyo bado speaker wa bunge, nani? Mbunge wa Insta na speaker wa Insta vitu kama.
Spika ni huyu anasema Spika Jae.
Okay, Mwijaku.
Anajiita Spika Jae.
Sawa?
Jana niliona hiyo hashtag bwana.
Bado ana matumaini ya kuwa speaker miaka ya mbele kule. Ajipe tu matumaini, Mungu anaweza katenda.
Kweli. Sasa bwana iko hivi. Mwijaku hapa ameweza kutoa taarifa hii kuhusiana na COSOTA.
Yep.
COSOTA bwana wameweza kutoa hapa orodha ya wasanii waliopata pesa nyingi sana za kwa wasanii wa Bongo Flava kutokana na zile mirabaha.
Okay. Sawa. Kwa wasanii wa Bongo Flava. Sawa. Sawa. Mirabaha.
Mirabaha ambayo juzi kati hapa ziweza kuleta gumzo kwamba wakasema kwamba Diamond hayumo, kumbe yumo bwana.
Yeah. Sawa.
Kumbe yumo bwana. Kwa hiyo wasanii wa Bongo Flava waliopata pesa nyingi ni hawa hapa. COSOTA kabisa wameweza kutoa hii orodha. Anasema je, wajua hawa ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava waliopokea fedha nyingi sana katika mgao wa mirabaha uliotangazwa Januari 28 mwaka 2022.
Sawa.
Je, wajua wasanii hao ni 1, Alikiba
Ndio aliongoza kwa wasanii.
ndo aliyeongoza kwa wasanii.
Okay.
2, Ambwene Yesaya.
EY.
3, Ibra na Mpunga. Kumbe hapo Ibra na Mpunga.
Okay. Ibra na Mpunga. Ndio jina lake ni lote. Okay.
4, Harmonize. Sasa mbona wengine wanataja
Sawa. Wanaandika majina ya nyumbani kabisa. Ibra na Alikiba nini la si ndio la nyumbani hilo hilo tunaye.
Alikiba sawa.
Ibra huyu hapa Ambwene Yesaya na ndio la kwake.
Harmonize yani
Ibra na Mpunga la kwake.
ni yeye.
Harmonize Konde Boy ana majina mengi mpaka na serikali inavurugika, tuweke jina gani? Jeshi, Tembo, Teacher, nani, yani majina mengi. Kwa hiyo inaonyesha labda teacher ndo la usanii au Konde ndo la usanii, ila Harmonize ni la kwake.
La kwake la nyumbani. 5, Diamond Platnumz. Unaona?
Okay. Kumbe yupo.
Yupo.
Kwa maana yake inaweza
Labda COSOTA imeamua kufanya hivi ili kupunguza ile ghasia.
watu wasiwasi ya kwamba mara nini za upendeleo, kwa kabidi tuweke mambo sawa. Kwa sababu watu washaanza kuongea mara Diamond hajaonekana.
Sasa ina maana akina Sallam SK mpaka kuja kupost na leo walikuwa hawajapata hela eti.
Labda alikuwa hajapokea hiyo hela. Kwa sababu pale walioonekana waliotajwa hao kina Ibra.
Kwa sababu Alikiba milioni 7, Ibra milioni 4 eti. Maana yake
Ile hiyo ilikuwa kama ilikuwa tofauti kidogo sana na Ibra yani.
na Ibra. Na nili Harmonize maana yake itakuwa ni 3.
Okay. Mondi 2 au 1 na nusu.
Diamond 2.
Kwa maana yake naye pia alitajwa, ni miongoni mwa watu ambao walitajwa.
6 Mwana FA.
Sawa.
7 Professor J.
Okay.
Namba 8 Darasa.
Sawa.
Namba 9 Juma Jux. Yeah, of course.
Okay.
Yaani wao waliotajwa wana deserve.
Unaona kabisa kweli. Unaona yani ukiona ya kweli mshikaji ameonekana kweli hivi na hivi. Kwa maana yake wale ambao walikuwa na wasiwasi, unaona serikali imeamua kutoa wasiwasi na muwe na amani moyoni kwamba wasanii wenu pia walipata walichostahili.
10 Jay Melody. Kajamaa kako vizuri.
Sawa? Kafanya vizuri sana mwaka jana.
Mbona bado sijamfikia nani?
Nani?
Sijamfikia nani Mario.
Okay.
Mwenye tuzo yake mwaka 2000.
Yes, kwa jinsi alivyofanya muziki alikuwa anaona kwamba mimi nastahili kupata tuzo hiyo, lakini kusikiliza sasa kumbe kwenye vyombo inakuwa ni changamoto.
Kumbe asikilizwe. 11 Mabantu. Bado hatujampata.
Mwaka jana walifanya vizuri na wenyewe washikaji.
Mabantu acha kabisa.
Walifanya vizuri sana.
12 Faustini Mfinanga Nandi.
Okay.
13 Sarafina. Sarafina ndo alipata milioni 1.3.
Tatu kitu kama vile.
Kwa maana yake kama Sarafina yuko kwa namba 13, Diamond yuko namba 5, au huyu atakuwa ni 3. Diamond.
Kwenye tatu.
Diamond kwenye 3.
Sawa.
Kumbe hela alipata. Sasa useme ile pesa labda ulipo, unajua kama amelipa Mondi labda mpaka na management wanataka mda kwa kigana gana kana baki hata ka elfu sitini sitini. Kwa hiyo ndio maana Sallam SK akasema akazalau kabisa, ni hela ndogo hivi. Kwa sababu
Kwamba kuna kwa hivi kila inayoingia pale hivi lazima ipigwe eti.
yani hela hiyo kwa sababu si imepatikanaje? Imepatikana kwa sababu ni umefanya muziki, kwenye muziki ni kwa vile umefanya biashara zako. Kwa kama ni muziki lazima tuigawane. Kwa hiyo kwenye ule mgao Babu Tale nani Sallam SK na nani wakina Mondi ikabaki hela ndogo sana. Sallam SK akasema kumbe ndo hela hii.
We. Tuko namba 13. Hatujampata Lavalava, hatujampata Mbosso, hatujampata Rayvanny, hatumpata Zuchu.
Rayvanny, Zuchu,
Tuko namba 13 kwa Sarafina. Hatumpata Rayvanny.
Sarafina, lakini Rayvanny hajaonekana.
Zuchu hajaonekana.
Hajaonekana.
Sukari.
Ngoma yake ilifanya vizuri sana.
Sugar, sukari.
Kuna tuendelee, ndio ukapata hata kwenye hata ngapi huko labda.
Sugar.
Huwezi jua.
14 Maua Sama. 15 Angela.
Of course naye kasikilizwa sana, kapiga piga sana nyimbo.
Kanyene nobody. Nobody, no, no, no.
Nobody, kafanya vizuri sana. Kwa hiyo na yeye ana deserve kupata hicho kitu alichokipata.
16 Linah Sanga. 17 Mwasiti. Mwasiti Zuchu.
Siku nyingi sana Mwasiti mimi.
Zuchu ametoa toa ngoma.
Ametoa nyimbo. Okay.
Lakini sasa kwa Zuchu.
Kwa Zuchu Mwasiti.
Au Lina Zuchu.
Lina na Zuchu nikiangalia upepo uko wapi yani kwa sasa hivi. Tusiongee sana ndugu yangu. Serikali hiyo unakosoa serikali. Unakosoa serikali.
Si maoni. Maoni.
Kwamba mtazamo wako yani Zuchu ukiangalia au Rayvanny na Mwasiti, Rayvanny na Lina, Mbosso na Lina, yani unaona mbona kama vile Mbosso ndio aingie hapo katikati. Sawa? Lava Lava na Zuchu na Angela, nani ambaye ana upepo?
Au Zuchu na Angela.
Nani ambaye anaweza kama sikilizwa sana? Pamoto
Au ndio maana Sallam SK bado lile pozi lake lina deserve it.
inaendelea kusimama tu pale pale kwamba yani kweli, yani kama listi ndo kama hiyo sasa toka, alafu Sallam SK angeiona mwanzoni.
Maana kama Diamond amesikilizwa, maana tuna uhakika kama kwa sababu Diamond ndo kinara, yani ambaye alikuwa hatakiwi kupigwa.
Sawa?
Ila kama yeye tayari amepigwa na amepata hela, maana hata vijana wake wote lazima apigwe.
Lazima apigwe. Kwa sababu kama ni kumbania, wangembania kuanzia bosi. Kama bosi kapigwa, basi Zuchu lazima apigwe na Lava Lava ambao hawana mabifu na kitu chochote, kwa sababu wale tu ni vijana.
Yani pale kama bosi kapigwa, wale wanakosa gani?
Kwa maana yake vijana wale hawana kosa. Sababu kama bosi unampiga siku hizi tumpige tu na wao pia hao vijana. Sawa?
18 Lulu Diva. 19 Abby Chami. 20 Lady Jaydee. Na 21 ni Ray C.
Kwisha.
Kwisha habari.
Kwa maana yake hakuna Zuchu list ila, na kwa maana yake tumtegemee kwenye 30 au 50.
Zuchu bado zipo zinaendelea. Maanake hao wanalamba. Unajua pale hivi saa mrabaha ipo hadi 5,000 nasikia.
Hadi shilingi 5,000. Yaani unapata hadi 5,000.
5,000.
Sasa hiyo naambia nitumieni, naambia
Sasa Tanzania 21 hapo huyu atapata shilingi ngapi? Maanake ameshaanza kwenye laki.
anacheza kwenye laki 80 humo nini,
Yani kwenye malaki yani laki 6.
Kwa hiyo kwenye laki, kwa hiyo maana yake ukishuka shuka kule chini.
Ukishuka kule chini maanake si wasanii ni wengi.
Mimi naweza kaambia
Sasa hivi kila mji una msanii. Marioo bado hajatokea, kwa hiyo yuko chini.
yupo kwa chini.
Yani wote lazima wapate.
Unapewa 5,000, ambia mimi nitumieni tu, nunulieni vocha 5,000. Malizani huko huko.
Tayari.